Katika episode ya pili ya Ukweli Halisi wa Maisha, na leo nimekuja kukuambia ukweli ambao sio rahisi mtu yoyote kukwambia ukweli huu. Lakini siku hii ya leo niko na topic tofauti kabisa, na hii inahusiana na kwa nini vijana wengi hawataki kuoa. Hivi ushajiuliza ni kwa nini vijana wengi hawataki kuoa? Lakini siku hii ya leo siko peke yangu hapa ndani, niko na mtu mwingine ambaye tutaweza kushare mawili matatu ili tukuletea ukweli halisi ambao unasababisha vijana wengi wasitake kujiingiza katika ndoa. Karibu ya au nyingine. Hey bibi, karibu.
Thank you.
Ya, sijui kwa majina unaweza ukajitambulisha ili watu waweze kujua leo niko na nani siku hii ya leo.
Okay, yuko hapa pamoja na mimi Evalin Zakaria, ni mkazi wa Arusha, pia na Moshi.
Yes, karibu kwenye episode ya pili. Episode ya kwanza nilikuwa peke yangu, niliweza kuambia watu baadhi ya vitu, lakini kwenye episode ya pili nikasema no, kwa nini nisimtafute mtu mwingine ambaye anaweza akaja tukawaambia watu ukweli ambao unaweza ukawasaidia. Huu ukweli unaweza ukakuumiza, lakini ukakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Evalin bana, mimi naamini wewe ni mwanachuo.
Yeah.
Ya, chuo kuna kitu fulani ambacho watu wengi wanaongea kwamba hizi kapo za chuo bana hazifiki mahali. Si ushaisikia kitu kama hiko?
Yeah, nishawahi kusikia na kipo kwa rate kubwa.
Hivi ushai kujiuliza ni kwa nini hizi kapo za chuo hazifiki mahali?
Kwa muda mrefu nishawahi kufikiria hicho kitu and na kwa mimi ninavyofikiria it's true kwa vitu ambavyo tunavifanya sasa sisi wanachuo. Unakuta kuna muda mwingine hasa mwanaume anakuwa very serious au anakuwa hayuko serious na mwanamke wake, and that inamfanya mtu awe like weak kuamini katika mapenzi and anaacha tena kufikiria like going forward, anarudi nyuma.
Yes, lakini mimi nilikuwa nataka nijue sababu ya wanawake wengi. Yaani mimi naona kama hichi kitu ambacho kinafanya wanaume wengi wasioe ni wanawake.
And it's true. Pia hata sio kwamba wanawake tu, hata nyie wanaume huwa mna mapungufu yenu and nahisi katika vitu ambavyo umeshaviona ukiangalia katika mume na mke, percentage kubwa ya mvumilivu ni mwanamke. Ushafikiria kwa nini? Sisi tuna responsibility nyingi nyuma yetu, lakini tunazibeba and hatuwezi kufikiria like kwa nini turudi nyuma. Wala siku zote waga sisi wanawake tunaenda mbele. And ukikuta mwanamke yuko anarudi nyuma, usiulize usimjudge kwanza, uliza nyuma why, kwa nini? Kwa hiyo unaweza ukakuta yani uko nyuma aliumizwa, ikabidi arudi nyuma, kusema no, unao sitaki marriage tena.
Lakini hivi ushaijiuliza kwa nini baba zetu walikuwa wanaoa katika umri kama sisi umri wetu tulionao, baba zetu wengi walikuwa washaanza kujiingiza katika akili ya kuanza kuoa. Kwa nini vijana wengi kama sisi hapa, yani kwa mfano mimi hapa unavyoniangalia hapa, sijawaza kabisa kuoa. Hivi unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini labda, yani mimi umri kama unaelekea, lakini mimi sijawaza kabisa. Unadhani ni kwa sababu gani labda?
First thing mimi ninachowaza kwanza, ndoa it's willing, ni willing yangu, ni willing yako pia. Unakuta kwa sasa hivi rate kubwa ya wasichana au wavulana it's social media. The generation inaenda kuwa kubwa, inacreatiwa kubwa kwa sababu ya vitu ambavyo tunavijenga sasa hivi. Unakuta the mtu mwanaume ya sasa yuko very focused na life yake, kwamba anatengeneza create labda future yake iwe nzuri au iwe kubwa, lakini unaweza ukakuta pia kwa mwanamke is the same. So ule muda wa kusema let's now let me base niolewe kwanza then ni create future na mume wangu inakosa kuwepo, kwa sababu anajibase kwake yeye kwanza, kusema no, let me create myself the future first, then after that ndio niolewe.
Yes, nimeweza kukusikiliza, lakini mimi nimekuja kuambia watu ukweli wa kwa nini wadada wengi hawaolewi. Kwa nini wanaume wengi hawataki kuoa kwa wakati huu?
Okay.
Kitu cha kwanza, wadada wanavyojiweka. Wadada
Yeah.
wanavyojiweka.
Mtu anaweza akawa na mtu wake, lakini mdada maisha anayoyataka unakuta watu wenyewe hawajayafikia yale maisha. Yaani mtu anataka maisha makubwa kabla ya muda. Ushaliona, ushaikuona kitu kama hiki?
And it's true. Sisi wanawake tunapenda kitu kizuri. I think so, even you men mnapenda au hupendi?
Yeah, tunapenda ndio, lakini kuna maisha fulani ujue wanakuambia kwamba maisha yanatafutwa. Lakini sasa wadada walioko wengi kwa sasa hivi wanataka vitu ambavyo tayari vishatafutwa. Si kama niko sahihi au namdanganya mtu.
No, uko sahihi.
Niko sahihi.
Yes.
Na sasa hicho kitu ndo kinawafanya wanaume walioko wengi wanawaza kwamba da, hivi kwa mfano nikiingia katika ndoa saizi na mtu wangu yuko hivi itakuwaje? Umeona? Ndo sikia mtu unaweza ukakuta anatamani kuoa, lakini kwa vitu kama hivi anasema hapana.
Okay, kwanza sisi kitu kikubwa kwa sisi wanawake kinachotupotosha ni pesa. And that is true. Leo hii nimetoka nimemuona rafiki yangu kachukuliwa na mwanaume mkubwa zaidi ya umri wake, kapewa hela. I wish napata ule wivu like yana nini mimi nishindwe. So in me itabidi hata kama mwanaume atakuja kwenye maisha yangu kwa nia ya kunidanganya, lakini akinipa hiyo pesa I won't judge. Sitakia kwanza.
Yes, umeweza kusikia ukweli mwingine ambao wanawake wengi au wadada wengi wanao kichwani. Pesa. Pesa ni kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanaume kama hauna, lazima mwanamke atakuona kama low fulani hivi. Kwa hiyo ukweli wa pili, tunaendelea kupata ukweli wa kwa nini wanaume wengi au vijana wengi hawataki kuoa. Kitu cha pili ni pesa. Kwa kitu kikubwa sana, jitahidi sana utafute pesa. Lakini kuna kitu kingine bana, nilikuwa najiuliza sana, sipati majibu. Nikasema nikipata mdada nitakuja nimuulize.
Okay.
Umeona? Kitu chenyewe kiko hivi. Hivi marafiki wana mchango gani katika relationship za watu wengi? Sana sana marafiki. Kwa mfano wewe unaweza kuwa na marafiki zako wa kike, lakini wenyewe ndo wakafanya kama relationship yako ukaiona mbona kama sio sahihi hivi. Hujafikiria kitu kama hivyo?
Nishawahi kufikiria in hicho kitu kipo kwa wasichana wengi ambao tunawahi kukutana, nishawahi kukutana nao. Unakuta muda mwingi wasichana tukikaa sisi tuna care, unaona? Kwa hiyo tukiwa tumekaa tunaweza tukawa tunazungumza kuhusu relationship zetu. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu relationship zetu, you can have a friend anakuambia like, hey, mtu wako anakuwa hivi. Kwa hiyo tunakuwa, alafu sisi kitu kingine cha pili ni wepesi wa kushaurika. Wepesi sana, yani wepesi, tunashawishika sana kwa kitu kidogo sana. Kwa hiyo when my friend akija leo hii au hata kesho akaniambia like mtu wako amefanya 1 2 3, lazima nitaamini. Kwa hiyo mchango wa marafiki kuharibu relationship au kuijenga relationship ni kubwa sana kulingana na marafiki ambao tunakuwa nao.
So umeweza kusikiliza marafiki. Kitu cha tatu, ukweli wa tatu, angalia marafiki zako ni watu wa aina gani, wanakushauri vitu positive au negative. Na kuna kitu kingine bana, nilikuwa nawaza, najiuliza, nasema hivi, kwa nini inakuwa hivyo? Katika social networks, kwa mfano mtandao wa Instagram, ukiview sana utakutana na picha za wadada wengi, lakini dressing zao kwa maadili ya Kiafrika ni kama kitu ambacho sio poa zaidi. Hivi sikia, niko na mdada hapa, inabidi niambie ukweli. Hivi kwa nini mnapenda kuvaa dera?
Okay. Let me say kwa generation ambayo tupo. Yeah. Generation imebadilika. Tukirudi nyuma kipindi cha zamani, tulikuwa tunavaa nguo ndefu and inakuwa ni vizuri kwa hicho kipindi. Lakini like now you men make us to do that way. Ni kweli nyewe wanaume ndio mnatufanya tuwe hivyo. Like mnataka tuwashawishi and how can mimi sina hela, siwezi kutafuta. Like naweza ndio, lakini siwezi kutafuta kwa hivyo kulingana na wewe unavyotafuta. Mimi nitatafuta as mwanamke, lakini siwezi nikakufikia wewe as mwanaume. Hicho si ni kweli?
Tumekuja kuangalia katika mitandao ya kijamii, sana sana Instagram, tunakutana na picha nyingi sana za wadada.
Lakini mavazi ya kule ukiangalia na sisi ni Waafrika, ni mavazi fulani hivi hata babako mamako akiyaona anaweza akashtuka kidogo. Huoni kwamba hili linaweza likasababisha wanaume walioko wengi wenye akili ikasababisha kudelay sana? Anaweza akakuoa lakini akadelay kwa kiasi fulani. Lakini ni kitu gani ambacho kinasababisha sana nyie mnavaa vile?
Okay, kwa upande wangu mimi, let me talk by myself, sijawahi kuvaa nguo za hivyo. Kwa hiyo sina ile experience, lakini for what I see outside, ninaona like kama wanaume inabidi sisi tuwashawishi nyie. Okay? And first thing kwanza tusisahau the generation ambayo tupo ndani yake. Generation hii ni utandawazi, tuko weni na utandawazi mkubwa sana kiasi kwamba sisi tunataka tulingane na watu wa nje. Nataka Beyonce kavaa nguo fulani, nataka nivae kama Beyonce. Role model wangu ni fulani, role model wangu ni Beyonce, so I want to be like her. Alafu kitu kingine kwenye social media tunapata wasichana ambao wanavaa hivyo wanapata attention kubwa sana ya wanaume. So ile kitu inamfanya mwanamke mvivu aache kutafuta akabase kwenye uvaaji. Okay, let me ngoja nivae nguo fupi, labda nitapata attention ya mwanaume mwenye hela. And hiyo in fact hicho kitu tunajidanganya sisi sana wanawake, ni kitu ambacho tunajidanganya sana sana sana. Kwa hiyo uvaaji, sisi tunavaa hivyo kwa kuwapa nyie attention. That is what I see.
Yeah, umesema kwamba uvaaji ni kutupa sisi attention, lakini kwa nini mama yako kipindi kile zamani aliweza kumpa baba yako attention na wakati alikuwa amevaa normal ukute nguo ndefu? Umeona? Lakini kuna kitu kingine ambacho wadada wengi wanasema kwamba all men are trash. Huo msemo si wanasemaga hivyo?
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea hadi mtu anasema kabisa labda kwamba mwanaume ni kama takataka hivi? Hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea hadi wanakuja kusema hivyo?
Fine. Sisi wanawake tunasema hivyo. Mimi sijawahi kusema wanaume ni takataka cause even my dad ni mwanaume. Tunajisahau. Kwanza tuna hasira, unaweza kukuta nimetendwa. Unaweza kukuta nimetendwa au nimeumizwa na mwanaume. So inamfanya mwanamke a react. Afu hicho kitu sio kizuri kwanza. Leo kwani hujawahi kuumizwa? Hajawahi. Okay, fine. Hajawahi kuumizwa. So unakuta mwanamke anaumizwa, hana sehemu ya kukimbilia au kwenda, siwezi nikaja nikakupiga, siwezi. Au siwezi nikaja nikakutukana. So what makes me nifanye hicho? Ni yani ni kama like ni reaction tu na hasira. Sioni umuhimu wake.
Yes, lakini umeweza kuongea, lakini kuna kitu kingine ambacho wadada huwa wanasema. Wanasema hivi, wanaume ni wa baba mmoja, wanaume ni wale wale. Huoni kwamba hichi kitu kinawajengea mentality ambayo hata ukimpata mtu ambaye ni sahihi utaona kwamba ni wale wale? Unaweza ukakuta mwanaume yuko serious na kweli anaonyesha kwamba hata mwisho wa siku lengo lenu linatimia, lakini wewe kwa sababu ya ile mentality ambayo ushajiwekea ukasema kwamba labda ndo wale wale. Hujui hujajiuliza kwa nini watu wengi wanasema kwamba wanaume ni wale wale?
Tunaposema wanaume ni wale wale, tunamaanisha kitu kimoja. Wanaume wengi wanakuja kwa mwanamke mwingine anakuja kwa nia nzuri, mwingine anakuja just let me, kwa sababu she is beautiful, let me just use her and go away. And that thing kinamfanya mwanamke like anasema huyu leo mwanaume kaja kaniambia hiki kitu kimoja, kesho mwingine atakirudia kile kile kitu. Sasa nataka nikuoe. Ile neno mnalitumia, mnapenda sana kulitumia wanaume kama nyie. Mnatumia like naomba niwe kwenye relationship na wewe, na future na wewe, nataka nikuoe. Okay fine, unakubali mwanamke na nakaa naye, naweza nikakaa naye like for a few months, akago away. Anakuja tena mwingine, unasema okay, labda huyu ndo mtu sahihi. Anakwambia yale yale maneno tena, anaweza akazidisha. Unaona? So akija kama wa hivyo watano, unasema are the same, they are the same.
Yes, basi ukweli wa nne. Ukweli wa nne, wanaume jitahidini kuwa wakweli.
Wanne.
Kwa inaonyesha kabisa kwamba dada zetu tunaumiza sana moyo to the extent kwamba anafika hatua anaona kwamba wanaume ni wale wale. Kwa hiyo bana, ukiwa na mtu wako kwenye relationship jitahidi kuwa mkweli. Huo ni ukweli wa Ukweli wa nne.
Wanne.
Ya siku hii ya leo tumepiga story nyingi sana. Nimeweza kugundua ukweli kuhusiana na kwa nini vijana wengi hawataki kujiingiza katika ndoa kwa wakati huu wa sasa. Ni kitu gani kingine ambacho unaweza ukaambia watu ambacho ni cha kweli, ambacho kinaweza kikawasaidia? Labda mtu alikuwa katika situation ambayo ni ngumu au ni situation ambayo ilikuwa kama inamuumiza fulani, akisikia haya maneno leo anaweza akapata nguvu na ka move on. Na mwisho wa siku sisi tunataka vijana bwana waolewe, vijana waoe. Uongo?
Yes.
Sio zile watu wanatumiana, watu wanananilii. Mwisho wa siku mtu anakuja kumdampu. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri kijana kama sisi hapa kuhusiana na hili swala ambalo tunaliongelea leo?
Kwa mimi napenda kuwashauri watu, like kwanza nianze na girls. Cha kwanza, msichana, don't think about money. Kama kwa mfano, napenda kutumia huu mfano. Bill Gates ana mke wake, si ndio? Lakini wali divorce baada ya zile pesa zote alizokuwa nazo waka divorce. A lot of people wako hivyo. Money it's nothing. What do we find kwenye ndoa ni true love. Tunatakiwa tutafute true love. Tafuta yule mtu ambaye anaijua past yako, nyuma yako ulikuwa unafanya vitu gani, nyuma yako ulikuwa mtu wa aina gani. Na huo mtu akijua nyuma yako ulikuwa nani, ndo atakupenda. And hata kama hatakupenda kwa nyuma yako, try kuwa real, try kuwa mtu wa mkweli, jionyeshe wewe ni nani, wewe ni mtu wa namna gani. Don't fake. Ndoa haitakiwi kufake. Ukifake kwenye ndoa it's a big mistake. Jionyeshe wewe ni mtu wa namna gani kwake. That is kwa wanawake. Kwa wanaume pia jaribu kuwa honest. Usiende kwa mwanamke kama huna nia ya kumuoa, mwache. Don't go like kama unaenda kwamba eti nitakuoa. Hilo neno ni la kawaida siku hizi kwa dada wengi. Ndio maana nahisi wamekatishwa tamaa ya kuolewa. So try, jaribu yani kuwa na ile kuwa mkweli kwa mwanamke, mwambie tu kama ni kweli nitakuoa, kama ni kweli let it happen. Hivyo.
Yeah, thank you Evalin. Leo nilikuwa na Evalin kwenye ukweli ambao unaweza ukakuumiza lakini ukakufundisha kwa namna moja au nyingine. Tumepiga story nyingi, umeweza kujionea na unaweza ukapata pointi mbili tatu ambazo zinaweza zikakusaidia katika maisha yako uka move on kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ni yule yule kaka yako PRUD1, nilikuwa na Evalin siku hii ya leo kwenye ukweli halisi wa maisha tunayoishi sisi, sana sana vijana. Kitu cha muhimu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uzipate episodes nyingi tu ambazo zinakuja. Next time tutakuwa na nani, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata nanili episodes kama hizi. Behind the camera niko na Temba ndani ya Kili Entertainment Studios ambao wanapatikana njia panda Moshi mjini. Yeah,